Ni wazi kwamba klabu ya Barcelona katika taifa la Hispania imekumbwa na matatizo ya kifedha ndani na nje ya uwanja katika miaka hivi karibuni, lakini wamepiga hatua nzuri katika msimu uliopita, kwani kocha wao mpya Xavi aliongoza timu hiyo na kumaliza ikiwa katika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu katika taifa la Hispania, La Liga, lakini wakiwa nyuma kwa pointi 13 dhidi ya mabingwa Real Madrid. Sasa taarifa zinasema kuwa Pep Guardiola ambaye amewahi kuhudumu katika klabu ya Barcelona amewataka mashabiki wa klabu hiyo kuwa na subra, huku Barcelona wakiendelea kujiimarisha na kuitabiria kwamba katika jitihada ambazo wanazifanya kwa sasa, basi matokeo yatakuwa ni mazuri katika siku za usoni. Akinukuliwa anasema kwamba siku zote ni ngumu wakati huwezi kufanya mambo makubwa, lakini lazima uwe mtulivu, amesema Guardiola. Kuna wakati katika historia inabidi ukubali tu kwamba hali ndivyo ilivyo, na hii inatokea hasa kwa sasa na hata wakati mwingine. Hali ya uchumi ndivyo ilivyo. Sizungumzii ubora wa makocha, mameneja au wachezaji. Fikra nilizonazo ni kwamba wote ni wazuri, lakini wakati mwingine ni lazima uwe mtulivu kwa mwaka mmoja ama miwili, na haitakuwa rahisi kabisa bila kuweza kufanya usajili mzuri, ameongeza Guardiola. Anasema kwamba sasa hali ndivyo ilivyo, wanapaswa kujikubali wao ni nani na kujaribu tu kushinda mchezo unaofuata na unaofuata, lakini ukubali kwamba hali ndivyo ilivyo, amesema Pep Guardiola. Na yeye akiwataka sasa mashabiki wa klabu ya Barcelona, waajiri wake wa zamani hao, kuwa wavumilivu, watulie, kwa sababu kile yeye ambacho anakiona kwa sasa hivi ni kama uongozi wa Barcelona umeendelea kufanya kila wanaloweza kuhakikisha wanairejesha timu yao katika ubora ambao walikuwa nao kwa miaka mingi iliyopita kabla ya kutetereka kiuchumi, lakini pia kuondokewa hata kwa mchezaji wao ambaye alikuwa ni kama tegemezi hivi, lakini pia kwa maana ya brand Lionel Messi, ambaye kwa miaka yote soka lake aliliweka hapo katika klabu ya Barcelona akifanya makubwa na kuvunja rekodi na rekodi tofauti tofauti, lakini akaondoka, na hiyo ilikuwa imetokana na sababu za kifedha tu, kuyumba kwa uchumi.